Shalom, shalom. Katika kuendelea kujifunza kupitia kitabu hiki ambacho kinaitwa Roho Mtakatifu, natamani niongelee kidogo jinsi ya kupokea hiki kipawa cha Roho Mtakatifu. Tukisoma habari ya Filipo, mtu anaweza akasema labda Filipo alikuwa hana uwezo wa kuminister Roho Mtakatifu kwa watu. Filipo alipo minister kwa wale watu, alipowahudumia wale watu, inaonyesha, ngoja nikusomee hapo, inaonyesha kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8, sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7, inaonyesha Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo. Na mkutano kwa nia moja wakasikiliza maneno yake yaliyosemwa na Filipo, walipoyasikia na kuziona ishara alizokuwa akizifanya. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa, nao wakalia kwa sauti kuu, na watu wengi walipoona waliopooza na viwete wakaponywa. The power, the manifestation of the supernatural still showed up. Yani ilikuwepo, the power of God to heal those people, to restore those people was there. Kwa nini naweka point hapo? Kuna wengine wanasema kwamba kwa sababu after this walikuja watu kutoka Yerusalemu ili waweze kuwa minister. Walipokuja Petro na Yohana waliwaminister wale watu waliokuwa wakipokea ili wapokee Roho Mtakatifu. Kwa kuna watu wengine wanasema kwamba Filipo alikuwa hawezi kuwa minister wale watu ili wapokee Roho Mtakatifu. My perspective ni kwamba Filipo alikuwa hajaamua kuminister kwa wale watu wampokee Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa naye zile power, zile ishara na maajabu na matendo makuu yalikuwa yanaonekana, yale yalikuwa yanaonekana kwa sababu huyu Filipo alikuwepo pale, alikuwa ndo anahudumu. Umesikia, nimesisitiza sana neno moja hapo katika kifungu nilichokisoma. Filipo alifanya nini? Alimhubiri Kristo. Just preaching Jesus is enough. And then unakuwa tayari, you lose yourself, you yield yourself, unajiachilia ili Roho Mtakatifu aweze ku manifest kupitia wewe. Na pia unaweza kujiachilia kiasi cha zaidi ya wewe tu ili huyo Roho Mtakatifu awe juu ya wengine. Unaona? Kwa hiyo Filipo kwa mtazamo wangu alikuwa hajajua kuwapatia wale watu wengine au kumpatia Roho Mtakatifu nafasi ya kuja kujaa kwa watu wengine. Lakini ni mapenzi ya Mungu kwamba kila mmoja ajawe na Roho Mtakatifu. Luka 11:13 inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? The desire of God to give his own, the Holy Spirit, to give the Holy Spirit to people is unmatchable. Yani desire yake hailinganishwi na desire ya mtu kumtaka Roho Mtakatifu. Yani yeye anataka sana kuwapa watu Roho Mtakatifu kuliko watu wanavyotaka kumpokea Roho Mtakatifu. So just ask. Anasema, nirudie tena, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao, those who ask, whoever ask. Wewe ukimwambia Bwana Yesu, Baba, nipe Roho Mtakatifu leo, niko tayari, I am yielded.
Give me the Holy Spirit. I'm not satisfied the way I am. It's not enough the way I live, the way I move. It's not enough. I need you to give me power from above. Inasema power from on high. Give me that power, Jesus. I am ready to receive. I believe I will receive and I will walk in that power. Give me that power. So it's just a matter of you asking. Ukiomba tu, you ask and it shall be given to you. Hakuna cha ziada, ni kuomba tu. So Simon yule Simon Bar-Yesu sasa, wakina Petro walipokuja wakaminista Roho Mtakatifu kwa watu, akatamani naye apewe. Kutamani sio kitu kibaya, kama nilivyosema, just ask, lakini intention ya Simon haikuwa nzuri, ila Mungu anatamani sana watu wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Anatamani sana. Ukirudi kule kwenye Agano la Kale, Musa alisema, yani natamani watu wote wa Mungu wakipokea Roho Mtakatifu. Why? Because ukishampokea Roho Mtakatifu anakuguide. It's a nature that guides you, guides your conduct. It's a nature that directs you where to go unmistakably, yani hutakuwa na mapungufu tena ya kimwili kama Roho Mtakatifu anakuongoza. You see, and therefore you need the Holy Spirit. Pokea Roho Mtakatifu. Ukishampokea, you need to be full of the Holy Spirit on a continuous basis. Eh? Yohana Mbatizaji alimpokea Roho Mtakatifu akiwa tumboni mwa mamake, but he was never full a bit after that. Alipokuja duniani kweli kafanya akawabatiza watu, but the Holy Spirit was not only for baptizing people, not only that, akahubiri kwa watu, not only that, there's more. Kuna karama, kuna ishara, kuna maajabu, kuna matendo makuu ambayo yanaambatana na Roho Mtakatifu kuwa na wewe. You just need to desire them. Ask and it shall be given to you. Na ukishapokea sasa, that's where I was going. Continue to stir the gift. Endelea kuchochea kile kipawa kilicho ndani yako ulichopewa. Basi kipawa ambacho wote huwa tunapewa ni kipawa cha kunena kwa lugha mpya na kufasiri. Hakichagui hicho, wote wanaweza kupewa. Utasema mbona unapingana na maandiko pale anaposema je, wote wananena kwa lugha mpya? Pale alikuwa anauliza kunena kwa lugha mpya katika setting ya kanisani. Kwenye setting ya kanisani ni wachache wanaoweza kusimama wakanena kwa lugha mpya wakafasiri. Lakini katika maisha yako binafsi you need the Holy Spirit whoever you are. And you need to speak in tongues because through speaking in tongues you get a lot of benefits. Nitakapokuwa na rasmi nafundisha kuhusu kipawa cha kunena kwa lugha mpya, utaona benefits zake. Lakini ni mlango sasa to the supernatural. Yaani ukitaka mambo mengine ya Mungu yadhihirike kwako, speak in tongues for longer periods of time and pray for interpretation. Omba katika roho kwa muda mrefu, halafu omba upokee kupewa fasiri, kufasiri. It's another gift of the Spirit. Kwa hiyo ni kuhamasisha hiki kipawa umepewa wewe hapo. You don't need to go to Jerusalem to receive it. You don't need to come to me to receive it. Just ask him. Ukitaka mimi nikusaidie, nitakusaidia, lakini yeye yuko tayari zaidi kukusaidia kuliko mimi. Ask him and believe you will receive, as simple as that.
Kuna mahali nilikwenda kufundisha nikaambia Bwana, it's that simple. Wakaniambia no, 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 it's not that simple. It is that simple. Yaani kilichotokea mwanzoni kinacho qualify wewe was very difficult. Dying, God dying like a murderer was quite difficult, but God did it. Anashindwa kukupa wewe kila kitu, anashindwa kukupa wewe Roho Mtakatifu. He wants to give you the Holy Spirit more than you ever dreamed or imagined. So just ask and receive. That's it. Praise the Lord. Ningekuonyesha scripture nyingine kwenye Warumi sura ya 8. Anasema yeye aliyemtoa mwanaye wa pekee anawezaje kutuzuilia kitu kingine chochote? He hasn't even prevented himself, the Holy Spirit, to come to you. Yaani Mungu amekuja kwako in terms of himself. So just receive. Pokea, anza kunena kwa lugha mpya kama mtu aliyechanganyikiwa. It takes that courage. It takes that risk, that much risk taking. Kama mtu aliyechanganyikiwa vile. Lakini matokeo yake utakayoyapata, wale watu ambao wako wanasema wao wako sober, watasubiri sana. They will never get you. Praise the Lord.